Kwa hali zote mbele za Mungu. Si bure mutumikavyo kwa hali zote mbele za Mungu.
Oh, mutalipwa. Wanakwaya msiofu, mutalipwa. Fanya kazi ya Mungu, mutalipwa. Wachungaji mutalipwa, mutalipwa. Waombaji makanisani, mutalipwa.
Majaribu mengi yanapozidi, akili maarifa hukwama, maisha nayo ni magumu, na huduma ndani inawaka.
Hapo hapo nabii ana heshima kwao, watumishi wengi hukata tamaa kwa kudharauliwa na jamaa zao na kurudisha nyuma kazi ya Mungu.
Majaribu mengi yanapozidi mama, akili maarifa ukwama, maisha nayo ni magumu na huduma ndani na waka.
Hapo hapo nabii ana heshima kwao, watumishi wengi hukata tamaa kwa kudharauliwa na jamaa zao na kurudisha nyuma kazi ya Mungu.
Lakini kumbuka tunakokwenda, karibu tunafika tunakokwenda. Ndugu yangu vumilia, karibu tunafika. Ndugu yangu jipe moyo, tunakokwenda karibu tunafika.
Mtazamaji wa Jibu News TV, hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God ambalo liko chini ya mchungaji Panga, ambapo umefanyika uchaguzi wa viongozi wa CPCT katika mkoa huu wa Manyara. Na Jibu News TV tumekuwa mahali hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea yale ambayo yamejiri kutoka mahali hapa, na ikumbuka tu kwamba msimamizi wa uchaguzi huu yupo mahali hapa na tutakwenda kuzungumza naye, atatuambia kwa ufupi kile ambacho kimefanyika mahali hapa na uchaguzi umekwendaje na kwa ujumla wake, viongozi waliopatikana na nini amewaambia wakati akiwatangaza mara baada ya kufanyika kwa uchaguzi na wajumbe kufanya maamuzi ya kupata viongozi. Na moja kwa moja sasa tuzungumze na mwenyekiti wa uchaguzi huu atuambie kile ambacho kimefanyika mahali hapa. Mimi ni Samuel Thomas. Mwenyekiti, Bwana asifiwe.
Amina.
Habari ya kwako baba?
Nzuri sana.
Hongera sana na pole kwa uchaguzi.
Tunamshukuru Mungu.
Mtazamaji wa Jibu News TV anatamani kufahamu yale ambayo yamefanyika mahali hapa. Karibu.
Asante. Tunamshukuru Mungu kwamba lengo letu kubwa lilikuwa ni kuja kufanya uchaguzi, na mimi kama msimamizi wa uchaguzi niliteuliwa kusimamia mkoa huu wa Manyara. Ninashukuru Mungu kwamba kwanza wachungaji wamejitokeza kwa wingi, hiyo ni la kwanza, na pia uchaguzi umeenda vizuri bila matatizo yoyote. Hilo pia nambariki Mungu kwa ajili ya hilo.
Na pengine sasa ni nini ambacho umewaambia hawa viongozi ambao wamechaguliwa kuongoza CPCT katika mkoa huu wa Manyara kwa muda huu wa miaka miwili kama na miezi 7 hivi kama sio mitatu?
Mimi himizo langu ni kwamba wakafanye kazi. Tumechaguliwa ili tufanye kazi. Ndio himizo ambalo tulikuwa nalo. Tunategemea kabisa kwamba wanaenda kufanya kazi itakayokuwa nzuri, itakayoonekana pia.
Maana chaguo la watu wengi namna hii ina maana kwamba wanawaamini hawa viongozi. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kuja kuona mabadiliko makubwa katika mkoa huu wa Manyara.
Pengine wewe ni kiongozi wa kitaifa kwa upande fulani, kwa upande wa CPCT, ni nini sasa cha kuambia wajumbe wa CPCT katika mkoa huu wa Manyara?
Ningependa kuendelea kuambia kwamba waendelee kushikamana. Kazi ni kubwa, na kazi yetu kubwa namba moja kuipeleka Injili. Watu bado hawajafikiwa na wanaozaliwa ambao wamjua Yesu ni wengi. Kwa hiyo kazi ya kupeleka Injili inahitajika kufanyika kwa makini na kwa upesi sana, na zaidi wakizingatia, tuna mpango mkakati wa CPCT, wakizingatia kuutumia mpango mkakati, tunategemea mambo makubwa yanaenda kufanyika. Ule mpango mkakati una mwongozo mzuri sana kwa ajili ya kusababisha kazi iende kwa kasi.
Na kwa ufupi tu umezungumzia kwamba kutokuwepo na uchaguzi pia wa viongozi wa CPCT katika wilaya mbalimbali hapa Tanzania. Nini cha kuambia ujumbe katika maandalizi ya uchaguzi huu?
Kwanza kabisa waendelee kuombea ili tuwapate viongozi wa wakati huu, maana kila wakati kuna viongozi wake. Kwa hiyo waombee, alafu wanapokuja kuchagua pia wachague viongozi walio bora, maana viongozi wanaonekana kwa macho. Wamchagulie Mungu kilicho bora ili kazi iweze kufanyika vizuri.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, tumekuwa tukizungumza na mwenyekiti wa uchaguzi katika jimbo hili la Manyara ama mkoa huu wa Manyara, na ameeleza kile ambacho kimefanyika mahali hapa. Endelea kufuatilia matukio mengine ambayo yanakujia kupitia Jibu News TV. Mimi ni Samuel Thomas.
Nia yetu ni kuona kazi inaonekana. Bwana asifiwe sana. Kazi inaonekana, na tunashukuru Mungu kwamba safari hii tuna mpango mkakati ambao uko wazi kabisa hapa. Kwa hiyo mna dira na jinsi ambavyo mtaweza kufanyia kazi, ni rahisi kabisa kwenu kuweza kupokea hii kazi na kuendelea kupeleka mbele. Mimi naona bila kupoteza muda, kwanza kabisa niwashukuru watumishi wa Mungu kwa kunivumilia. Huenda mahali nitakuwa nimekosea, ninaomba mnisamehe pale nilipokosea. Nia yangu ilikuwa ni njema. Bwana asifiwe sana. Ninaomba nichukue nafasi hii kuomba kumshukuru aliyetupa mahali hapa, lakini niombe msamaha kwa ajili ya chombo ambacho tumekivunja hapa. Tunapohesabu tumevunja maua, naomba kusamehe kwa hatukukusudia, lakini bahati mbaya tulikuwa tumevunja tukadondoka. Tunaomba tusamehe, tufikishie kwenye baraza, hatukuwa na nia ya kufanya hivyo. Poleni sana. Baada ya hapo niseme nawashukuru watumishi wa Mungu wa mkoa wa Manyara kwa kunipokea na kufanya kazi kwa amani kwa pamoja. Nasikia vizuri, nasikia kurudi tena, siku ingine wanipangie tena hapa, maana ni mahali kwa pazuri, watu wametulia, hawana matatizo. Mungu awabariki sana. Baada ya hapo, mimi niachie nafasi yangu ya wenyekiti wa muda wa mkoa huu wa Manyara wa kutufikisha kwenye uchaguzi huu kupata viongozi wetu. Na hawa viongozi labda niwapa nao sema neno kidogo kidogo. Hawa viongozi wana kipindi cha muda wa mwezi mmoja, usiozidi mwezi mmoja, kuyaweka vizuri wale viongozi waliopita waweke vizuri mambo kwa ajili ya kukabidhi, kukabidhiana. Hiyo sasa uongozi uliopita utapanga ni lini mtakabidhiana vizuri kwa amani, na pia kuwekewa mikono wakfu. Nao wazee hapa wengi tu na maaskofu ambao watawekea mikono hapa, mwanze kazi rasmi kwa tarehe ambayo itakuwa imeiweka, lakini iwe mapema kabla ya tarehe ya chaguzi zingine zile. Kumbuka tarehe za chaguzi tarehe 13, 14 na 15 mwezi Juni. Kwa hiyo isipite mwezi mmoja, inahitajika kufanya hivyo. Basi mimi niwatakie mema, nahitaji maombi yenu. Nina safari ya kuondoka sasa hivi, Mungu akipenda, niende Arusha kwa ajili ya uchaguzi wa kesho asubuhi. Nitoe tu nafasi ya maneno ya shukrani, najua nataka kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda
Nashukuru Mungu, pia nawashukuru nyinyi ambao mmeona nafaa tena kuendelea awamu ya pili. Ninahitaji maombi yenu sana. Kwa kweli kamati hii bila maombi yenu hatutaweza. Kwa msaada wa Mungu atatusaidia, tutaweza. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, Bwana awabariki. Palipo na umoja, semeni Bwana uamuru baraka. Bwana uamuru baraka palipo na umoja. Hiyo kauli mbiu yetu. Asanteni sana kwa leo, nimepigana vita mpaka mwisho. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu pamoja na ninyi pia kwa kutupa nafasi na fursa nyingine ya kuitumikia shauri na kusudi lake kupitia ushirika na umoja wetu mzuri wa CPCT. Naomba maombi yenu, naamini na mimi naahidi kwamba nitampa ushirikiano mkubwa sana mwenyekiti wangu, makamu na wajumbe wote, na nahisi kama vile ni kijana kati yao, kwa hiyo nitume na kunitumia, basi nitawajibika. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa, ninashukuru sana kwa ajili ya neema hii ambayo nimepata tena kurudi katika safu ya uongozi kwa awamu nyingine tena nikishika nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti, na namshukuru Mungu zaidi sana pia kwa ajili ya neema hii. Nashukuru sana kwa ajili ya kamati ambayo wamefanya kazi kubwa sana kwenye kinyang'anyiro. Naomba tuipigie kamati ya uchaguzi makofi. Wamefanya kazi kubwa nzuri. Na mimi nimepokea nafasi hii kwa mara nyingine tena kutumika pamoja na ninyi. Niseme tu kwamba sisi sote ni watendakazi katika shamba la Bwana. Niombe ushirikiano wetu sote, watumishi wa Mungu kwa wilaya zetu zote, na tuwe na matazamio mapya kwamba katika majira haya kuna jambo jipya kupitia CPCT linaenda kutokea katika mkoa wetu wa Manyara na wilaya zake. Asante sana. Nashukuru kwa ajili ya mwenyekiti wangu. Huyu ni babangu na nimekaa na yeye, nimejifunza mengi kutoka kwake, nitaendelea kujifunza kutoka kwake tena, lakini zaidi sana kufanya kazi kwa karibu sana pamoja naye. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, watumishi wa Mungu, nimshukuru sana Mungu kwa kuniwezesha kufikia siku hii ya leo. Pia niwashukuru ninyi kwa kuniamini katika nafasi ya mwenyekiti wa CPCT. Sisi tulikuwa tumefikia ukomo kwamba sasa wengine waendeleze kijiti hiki, lakini nimeona mimi na wenzangu wachache tubaki tena tusogeze tena mbele kazi ya Mungu kwa miaka 2 na miezi 7 mbele. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuniamini tena. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nina ombi kwenu, naomba maombi yenu sana, naomba ushirikiano sana, tufanye kazi ya Mungu kwa mioyo yetu na kwa ushirikiano. Pale ambapo unaona pengine unataka kutoa ushauri, basi usisite, tafuta namba zangu kwa rafiki yeyote au mpendwa yeyote mtumishi wa Mungu, ili kunipa ushauri katika jambo lolote, ili CPCT yetu ipate kusonga mbele. Mungu awabariki sana. Asante sana mwenyekiti, msimamizi, nikushukuru sana kwa moyo wako kutufungulia mlango wa sehemu na majira haya. Asante sana mwenyekiti wetu mstaafu Mzee Matayo kwa kazi nzuri kubwa uliyofanya kwa miaka yote hii, na tunaomba ushirikiano wako na ushauri wako pia. Pale ambapo tutahitaji ushauri wako, karibu tushirikiane pamoja. Asanteni sana. Mungu.